Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi aturumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Tuombe. E Mungu Mwenyezi wa milele, unayeongoza vyote mbinguni na duniani, uyasikilize kwa wema maombi ya watu wako na uzijalie nyakati zetu amani yako. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la waraka kwa Waebrania sura ya 5 aya ya kwanza hadi aya ya 10. Kila kuhani mkuu aliyetwaliwa katika wanadamu amewekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo ya muhusuyo Mungu, ili atoe matoleo na dhabihu kwa ajili ya dhambi, awezaye kuwachukulia kwa upole wao wasiojua na wenye kupotea, kwa kuwa yeye mwenyewe yu katika hali ya udhaifu, na kwa sababu hiyo imempasa kama kwa ajili ya watu, vivyo hivyo kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi. Na hapana mtu ajitwaliaye mwenyewe heshima hii, ila yeye aitwaye na Mungu kama vile Haruni. Vivyo hivyo Kristo naye hakujitukuza nafsi yake kufanywa kuhani mkuu, lakini yeye aliyemwambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa, kama asemavyo mahali pengine, ndiwe kuhani milele kwa mfano wa Melkisedeki. Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti maombi na dua pamoja na kulia sana machozi. Akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu, na ingawa ni mwana alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata. Naye alipokwisha kukamilishwa akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii. Kisha ametajwa na Mungu kuwa kuhani mkuu kwa mfano wa Melkisedeki. Neno la Bwana. Wimbo wa Katikati kitikio, ndiwe kuhani hata milele kwa mfano wa Melkisedeki. Bwana ataionyesha toka Sayuni fimbo ya nguvu zako, uwe na enzi kati ya adui zako. Ndiwe kuhani hata milele kwa mfano wa Melkisedeki. Kitikio. Watu wako wanajitoa kwa hiari siku za uweza wako, kwa uzuri wa utakatifu tokea tumbo la asubuhi, unao umande wa ujana wako. Ndiwe kuhani hata milele kwa mfano wa Melkisedeki. Kitikio. Bwana ameapa, wala hata ghairi. Ndiwe kuhani hata milele kwa mfano wa Melkisedeki. Kitikio. Shangilio. Wanabarikiwa wale ambao kwa unyofu na wema wa mioyo yao ulisikia neno la Mungu na kulishika.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu lilivyoandikwa na Marko. Siku moja wanafunzi wake Yohane na Mafarisayo walikuwa wakifunga. Basi walikuja wakamwambia, kwani wanafunzi wa Yohane na wanafunzi wa Mafarisayo hufunga, bali wanafunzi wako hawafungi? Yesu akawaambia, walioalikwa harusini wawezaje kufunga maadamu bwana harusi yupo pamoja nao? Muda wote walipo na bwana harusi pamoja nao hawawezi kufunga. Lakini siku zitakuja watakapoondolewa bwana harusi, ndipo watakapofunga siku ile. Hakuna mtu ashonaye kiraka cha nguo mpya katika vazi kuukuu. Ikiwa ashona, kile kipya kilichotiwa huliharibu lile vazi kuukuu, na pale palipotatuka huzidi. Wala hakuna mtu atiaye divai mpya katika viriba vikuukuu. Ikiwa atia ile divai mpya, itavipasua viriba vile, divai ikamwagika, vile viriba vikaharibika. Bali hutia divai mpya katika viriba vipya. Neno la Bwana.
Tumsifu Yesu Kristo.
Mungu ni mwema nyakati zote. Wapendwa wa familia ya Mungu, kuhani ana kazi mbili kubwa. Kazi ya kwanza, anatoa sadaka kwa ajili ya watu. Lakini kazi ya pili, anatolea sadaka kwa ajili yake mwenyewe. Sasa ili tuweze kupata manufaa ya sadaka hizo, lazima tuweze kuwa na ushirika hai wa kuweza kupata neema na baraka. Nasi pia tunatakiwa tuweze kuishi na kutenda kwa majitoleo kwa watu. Na mfano halisi ni Kristo mwenyewe ambaye ni kuhani mkuu. Na ndiyo maana katika Injili unapokuwa umeyatekeleza haya yote katika somo la kwanza, basi wewe huwezi ukaweka divai katika viriba vilivyo chakavu, viriba ambavyo ni vichafu. Na ndio maana Yesu alitoa mfano huo akiwafundisha Mafarisayo. Wao walijikita katika mambo ya nje yanayoonekana, katika sheria zile ambazo zilikuwa zinatendeka kama kutimiza wajibu. Lakini Yesu alikuwa anataka ule unyofu wa ndani, maandalizi ya ndani ya kupokea neema na baraka. Ndio maana katika kufunga, shida sio kufunga. Hiyo kufunga kwako kumetoka moyoni au umefunga kutimiza wajibu. Kwa yule mtu ambaye anafunga kutoka moyoni, huyo mtu anaweka divai katika chombo kisafi. Na daima hiyo divai inayowekwa katika chombo kisafi huleta matokeo chanya katika maisha. Na matokeo chanya hayo ndiyo ambayo yatadhihirika kwa watu kwamba kweli huyu ni mfuasi wa Kristo, huyu sio mfuasi wa Kristo. Kumbe wapendwa ndugu zangu, tumuombe Mama Bikira Maria atusaidie tuweze kuwa na roho ya kutenda kwa ajili ya wengine, roho ya kujisadaka kwa ajili ya wengine, lakini roho ile ya kuweza kutengeneza mazingira ya kuweza kupokea neema na baraka katika maisha yetu. Na mazingira hayo unaanza kuyatengeneza katika nafsi yako, katika roho yako, ili uweze kutoa kile ambacho unacho, kwa sababu huwezi ukatoa kile ambacho huna. Kumbe ndio maana Yesu anatualika tuweze kutengeneza mazingira mazuri, ili basi neema na baraka za Mwenyezi Mungu ziweze kukaa katika mazingira mazuri na ziweze kuzaa matunda katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake,
kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu. E Bwana, tunakuomba utujalie kushiriki kwa heshima mafumbo haya, kwani kila tunapoadhimisha ukumbusho wa sadaka hii, kazi ya ukombozi wetu inatendeka kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe kama vile ulivyowaumba wanadamu wote kwa njia ya mwanao mpenzi, hali kadhalika katika yeye uliwafanya upya kwa wema mkuu. Kwa sababu hiyo, kwa haki viumbe vyote vinakutumikia, nao wote waliokombolewa nawe wanakusifu pamoja kwa ibada, na watakatifu wako wanakuhimidi kwa moyo mmoja. Kwa hiyo sisi nasi pamoja na malaika wote tunakuadhimisha, tukikukiri siku zote kwa kuimba kwa furaha.
Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi,
mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana mbinguni. Barikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Hosana mbinguni. E Bwana, kweli u mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Fumbo la imani. E Bwana, tunatangaza kifo chako
na kutukuza ufufuko wako mpaka
utakapokuja. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, Ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Fransisko na askofu wetu Beatus Urassa na askofu mstahili Damiano Kyaruzi na waklero wote.
Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba uturumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Amina. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa
ufalme ni wako na nguvu na utukufu E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa. Usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele.
Amen.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mwana kondoo wa Mungu. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Nasi tumelifahamu pendo alilonalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Tuombe. E Bwana, umimine Roho wa upendo wako ndani yetu, ili sisi uliotushibisha kwa mkate mmoja wa mbinguni utufanye kuwa moyo mmoja katika upendo mmoja, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina. Sala kuombea ujenzi wa nyumba ya mapadri. E Mungu muumba wa vitu vyote, kwa kutumia utendaji wa wanadamu kuendesha kubwa ya kuumba,
Wewe ni mwanzo na mwisho, nchi na vyote vijazavyo ni mali yako, dunia na wote wakao ndani yake. Tunakushukuru kwa mema mengi unayoijalia parokia yetu. Tunakushukuru kwa zawadi ya mapadri wetu pamoja na waamini wanaojitoa kwa hali na mali kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya mapadri. Endelea kudumisha umoja na mshikamano kati yetu. Upendo na ukarimu viwe nguzo yetu. Utusaidie ili tuweze kukamilisha ujenzi kwa wakati. Neno lako linasema, lolote muombalo kwa jina langu nitawapeni. Nasi tukiongozwa na neno lako, tunakuomba kwa unyenyekevu utupe nguvu ya kufanya kazi, tuweze kupata mapato halali kuchangia ujenzi wa nyumba ya mapadri wetu. Kwa maongozi ya Roho wako Mtakatifu na kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, Malkia wa Mitume, tunakuomba umbariki kila mmoja wetu atakayeshiriki katika ujenzi huu. Neema zako zisipungue kamwe katika familia yake, wala Roho wako Mtakatifu asiondoke katika malango yake. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika vishawishi, lakini utuopoe maovuni. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Sala ya Jubilei ya mwaka mtakatifu mwaka 2025. Baba uliye mbinguni, imani uliyotujalia kwa mwanao Yesu Kristo, ndugu.
Yetu, iamshe tena ndani yetu tumaini lenye baraka la kuja kwa ufalme wako, na mwali wa upendo unaowashwa mioyoni mwetu na Roho Mtakatifu uweze pia kuamsha ndani yetu tumaini lenye baraka la kuja kwa ufalme wako. Neema yako itubadilishe kuwa wakulima wenye bidii wa mbegu za kiinjili zinazofanya ubinadamu. Ulimwengu na uinuke kwa tarajio la uhakika la mbingu mpya na dunia mpya, nguvu za uovu zikishindwa, utukufu wako udhihirike milele. Neema ya Jubilei iamshe tena ndani yetu mahujaji wa matumaini, wenye kutamani hazina za mbinguni na kumwaga juu ya dunia furaha na amani ya mkombozi wetu. Kwako Mungu atukuzwe milele. Usifiwe na utukuzwe milele na milele. Bwana awe nanyi.
Na awe.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Misa imekwisha, nendeni na amani.